Sio kwamba sisikii, wala sio kwamba siambiwi yanayosemwa, au sijui kusema, au sina la kusema. La hasha, sijafanya hivyo kwa sababu sioni faida yake.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Esta TV. Leo hii nakuletea historia ya rais wa awamu ya nne Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Dr. Jakaya Mrisho Kikwete alizaliwa Oktoba 7 mwaka 1950 katika kijiji cha Msoga, Pwani, katika familia ya watoto 9. Akasoma shule ya msingi mwaka 1951 mpaka mwaka 1958 hadi chuo kikuu. Akatumikia jeshi na chama kwa bidii na uadilifu, akavuna ubunge, uwaziri na urais, akaendesha nchi kwa uhuru wa kila mtu kujiachia. Wakati anazaliwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, babu yake mzaa mama yake aliwahi kusema kwamba akizaliwa mtoto wa kiume atampatia urithi wa cheo chake. Wakati huo babu yake alikuwa chief wa Wakwere. Baada ya kuzaliwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, utabiri wa babu ukatimia. Akiwa Kibaha Sekondari alikula uwenyekiti wa wanafunzi wa vijana wa TANU. Tanga Sekondari akawa kiranja mkuu chuo kikuu Mlimani akawa mwenyekiti wa halmashauri ya wanafunzi. Mpaka hapo wengi katupiga chini, maana hatujawahi kupata hata umonita. Dr. Jakaya Mrisho Kikwete alitoka Mlimani City mwaka 1975 na jiwe la uchumi Aprili 2 mwaka 1975. Akaenda Singida kutumikia chama kisichokuwa na maslahi kwa nafasi ya ukatibu msaidizi wa TANU mkoa wa Singida. Enzi hizo mishahara ilikuwa bado sio mingi, yani kwa kiasi kikubwa. Ilipofika mwaka 1976 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete aliingia jeshini, lakini CCM ilipozaliwa alipelekwa Zanzibar kukijenga chama. Alipiga kazi Zenji hadi mwaka 1980 alipopelekwa ofisi ndogo ya makao makuu ya CCM Dar es Salaam kuwa mkuu wa utawala idara ya ulinzi na usalama na msaidizi wa katibu mtendaji mkuu wa CCM. Enzi hizo alikuwa mzee Pius Msekwa, yaani Jakaya alitumwa na Msekwa, baada ya Msekwa akatumwa na Jakaya. Mwaka 1981 Jakaya alishushwa hadi kuwa katibu mtendaji wa CCM mkoa wa Tabora. Akayashinda majaribu yote yaliyokuwa mbele yake. Kutoka Tabora mwaka 1983 alijiunga na chuo kikuu cha maofisa wa jeshi Monduli, akala uluteni wa kanali na kuwa mkufunzi mkuu na kamisa wa siasa katika chuo hicho. Kwa tabasamu la Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, huwezi amini kama alikuwa mjeshi, tena machachari sana. Kuna jamaa alitusimulia kisa cha Jakaya kutoka Monduli, kinashangaza sana. Sasa sijui kama alifunga kamba au alifanyeje. Jamaa mwenyewe alisema Dr. Jakaya Mrisho Kikwete alimwandikia Rais Nyerere barua kumshtaki mkuu wa chuo Luteni Jenerali Gideon Fundi Sayore kwa kuchanganya biashara na ajira kinyume na sera za ujamaa. Sayore alikuwa mfugaji na mkulima mkubwa aliyokiuzia chuo nyama, maziwa, maharage na mahindi. Nyerere baada ya kusoma ile barua alimkabidhi Jenerali David Msuguri, mkuu wa majeshi enzi hizo, akisema hayo ni mambo yenu, kayamalizeni huko huko. Sasa badala ya Msuguri kuchukua hatua, yeye akarudisha ile barua kwa mzee Sayore. Mzee Sayore akafurahi, akajua Jakaya anatafunwa. Sayore akaitisha kikao pale jeshini na kuanika barua ya Jakaya hadharani, huku akiongoza meza kwa hasira. Alivyotaka nje ya kusema anarudi, Jakaya mtoto wa mjini akala kona mazima, hakurudi tena jeshini, alikula pori kwa pori, tena kwa miguu. Njiani Jakaya alikutana na mwanajeshi mfupi kuliko wote, walimtania Pimbi wa Monduli, ni Balozi Abdurahmani Shimbo.
Jakaya akamsimulia yaliyomkuta. Shimbo akamuunganisha na mjomba wake wa Tengeru. Jakaya akapata pa kufikia, akapumzika siku kadhaa, akapewa nauli, akarudi zake Bagamoyo. Shimbo alitenda wema na kwenda zake, akakutana nao mbeleni siku Jakaya alivyokamata nchi. Shimbo alikula unadhimu mkuu wa jeshi la wananchi na baadhi ya balozi wa China. Watu wakachonga eti Jakaya anagawa vyeo kishikaji. Hivi hata ingekuwa wewe unaanzaje kumwacha mtu kama Pimbi wa Monduli alivyokusaidia mpaka ukang'oka sehemu mbaya? Kwa sababu Jakaya alikuwa hazina ya chama, Mzee Kawawa aliamua kumpeleka kuwa katibu mkuu wa CCM wilaya Nachingwea, na mwaka 1988 akahamishwa wilaya ya Masasi. Kawawa alitisha. Hebu fikiria ungekuwa kama wewe ni mkufunzi wa chuo cha jeshi na una graduate na meja wa jeshi kupelekwa kufanya kazi za darasa la 4 tena Lindi. Mzee Sinde Warioba wakati huo ni waziri mkuu, ndiyo aliyemnyofoa huko na kumleta mjini na kumwombea ubunge wa Mzee Mwinyi. Mzee Mwinyi akampa Jakaya shavu la ubunge wa taifa na kisha unaibu waziri wa nishati na madini. Mwaka 1980 akapandishwa cheo jeshini na kuwa luteni kanali kwa sababu aliyenacho huongezewa. Mwaka 1982 siasa ilivyofutwa jeshini, Jakaya alistaafu zake jeshini kwa hiari. Mwaka 1995 Dr. Jakaya na Joseph Warioba, Mark Bowman, Cleopa Msuya, John Malecela, Edward Lowassa, Kihoma Ali Malima, Benjamin William Mkapa, Harris Karomba, Rose Lugendo, Pius Msekwa, Lunteme Kesanga, Njelo Kasaka na Fredrick Rutakyamirwa wakatupa kete kwenye kiti cha urais, akaibuka Mkapa. Kolimba na Malecela walikatwa mapema na Mwalimu kwa sababu walishindwa kumsaidia Mwinyi. Nyerere akawachukia Kolimba na Malecela kitambo hadi kuwatungia kitabu cha Hatima ya Tanzania na Uongozi Wetu. Mchujo uliendelea hadi wakabaki watatu, Kikwete, Mkapa na Msuya. Kikwete aliongoza kwa kura 534 akifuatiwa na Mkapa alipata kura 459 na Msuya akafunga mkia kwa kura 336. Kwa kuwa kanuni inataka mshindi apate zaidi ya 50%, Kikwete hakuwa mshindi, ngoma ikarudiwa. Mkapa akaibuka kidedea kwa kura 686 na Kikwete kura 636. Tonge la urais likamponyoka Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Dr. Jakaya Mrisho Kikwete akakubali tena kwa miaka 10 kwa sababu mvumilivu hula mbivu. Kolimba akamponda eti CCM imempoteza dira, akatishia kuhamia upinzani. Profesa Malima akaona huu ni utoto, akahamia NR, lakini mwaka huo huo alikufa ghafla. Mwanaye Adamu Malima akashika mikoba, lakini baadaye alikuja kuwa waziri kwenye serikali ya Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Tutemeke Sanga wa Makete naye akatishia kuunda chama chake. Huyu Tutemeke ndo yule jamaa aliyezingwana na Nyerere baada ya kutoka kusoma majukumu na elimu kubwa. Alipoulizwa Mwalimu apewe kazi gani, akasema nataka urais. Kimsingi alikosa adabu mbele, akapigwa njaa hadi mke wake wa kizungu akakimbia. Enzi za Nyerere kuiba ni jela na viboko juu, ili ukirudi umuonyeshe mke wako pale ulipochapwa. Habari zikasambaa mitaani eti Nyerere alimkataa Jakaya kwa sababu alikuwa mdogo. Habari nyingine zikasemekana kilichomponza Jakaya ni uswahiba wake na Lowassa, maana walikwenda Dodoma kuchukua fomu dakika za mwisho kwa ndege ya kukodi. Ule mwaka 2015 ulikuwa cha mtoto. Kitu kikubwa kilichofanya Mkapa baada ya kuchukua Ikulu Ni kumpa Jakaya waziri wa mambo ya nje kwa miaka 10. Jakaya akashikana mikono na dunia. Alikwenda hadi kwa Mandela kurudisha pea moja ya viatu alivyoviacha Tanzania enzi za harakati za uhuru. Mandela aliviacha kwa marehemu Msilo Swai. Ilikuwa mwaka 1962. Walipofika South, Mandela alimkumbatia Vicky mke wa Swai na kusema you are good friend. Akapiga picha. Mandela akampa zawadi ya kitabu, na wakati Mswahili ukimpa zawadi ya kitabu anakutukania moyoni, ukimpa zawadi ya hela anakubali hadharani bure kabisa na kuona kwamba wewe ni wa thamani. Lakini kile kitabu kilivyokuwa na thamani kubwa angefurahia zaidi. Miaka 10 ya Mkapa ikaisha. Dr. Jakaya Mrisho Kikwete akarudi tena ulingoni kuchukua fomu. Panga likapita ulingoni, wakabaki Dr. Jakaya Mrisho Kikwete na Dr. Salim Ahmed Salim. Jaji Joseph Warioba, Joseph Butiku na vigogo wengine wakamsapoti Salim, na Dr. Jakaya akasapotiwa na Rostam Aziz na Comrade Edward Lowassa. Fitina ikachezwa, Salim akapigwa zengwe la Uarabu na uuaji wa Karume, akababaika na kuletea ati ni Mnyamwezi ila ana ndugu na Omani. Kura zikapigwa, Jakaya akamshinda Salim, akakaa chini, Butiku akaduaa na Warioba wakashangaa. Dr. Jakaya akachukua nchi kwa kishindo cha 81%. Historia ikaandikwa, wapinzani wakamkamata Mchina uchawi wa kutengeneza karatasi zenye vema ya kutegeshea. Jakaya ashinde kwa sababu Afrika hakunaga kushindwa, huwa kuna kushinda na kuibiwa tu. Jakaya akaanza kutafuna mifupa iliyomshinda fisi. Moja ya mfupa mgumu ni ule wa sensa ya watu na makazi. Waislamu walitaka kugomea sensa isiyo na kipengele cha dini. Jakaya akaongea na mashehe, ngoma ikaisha, wakashikana mikono, wapenda amani, tukagonga meza kwa tamu wa maridhiano. Unajua Jakaya ni fundi sana wa kuongea, akifungua mdomo na ile tabasamu lake unaloweza kuchukulia mkopo utalainika mwenyewe. Ana Kiswahili fulani amazing, utasikia ukitaka kula lazima uliwe. Hata lile sekeseke la nani achinje lilimalizwa kirahisi na wasaidizi wake. Mzee Pinda alisema, jamani, mbona miaka yote Waislamu ndo wamekuwa wakichinja? Basi utaratibu huo uendelee. Stephen Masatu Wasira, waziri wa nchi ofisi ya rais enzi hizo, naye akapigilia msumari. Waislamu wakaachiwa mabucha, wachonganishi wakanuna, sisi tukaendelea na ujenzi wa nchi. Nakumbuka wakati huo nikifundishwa pale chuo kikuu cha Mtakatifu Agostino Sauti Mwanza. Nilimwalika mzee Wasira kuongea na wanafunzi wangu wa sociology kuhusu hizo vurugu za kuchinja. Wakati huo nikifundisha conflict resolution. Mjadala ulikuwa mtamu mezani, tulikaa mimi na Wasira. Padri Charles Kitima ni mkuu wa kitivo cha sheria. Leo Profesa Kilangi ndo mwanasheria mkuu wa Tanzania. Padri Kitima ni katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Tanzania. Jakaya alisema tusigombanie fito kama tunajenga nyumba moja. Jakaya kwa maneno ya Muhenga alipofurahisha sana jinsi alivyoushona ule mpasuko wa Zanzibar uliomtoa jasho mzee Mkapa. Tatizo la Mkapa ilikuwa mbabe. Aliwahi kusema mtaji wa maskini ni nguvu zake, sio akili. Jakaya akaumaliza kwa kuunda serikali ya umoja wa kitaifa. Mwanasiasa Saidi Natepe aliyopingwa kwa uzoefu badala ya waledi akabaki Soremba. Alitafuna mifupa mingi, lakini wa ule wa katiba mpya ukamshinda. Tatizo aliuanza kwa kushindwa ni baada ya kuwateua mahasimu wake ndani na nje ya CCM kusimamia zoezi. Wakamwekea mtego akaukwepa. Alimteua Warioba kuwa mwenyekiti, Joseph Butiku mjumbe, Profesa Mwesiga Baregu na hayati Dr.
Sengondo Mvungi. Kumbuka Warioba na Butiku walimsapoti Salim aliposimama na Jakaya. Jakaya akawashinda wakanuna. Alipoingia Ikulu wakaanza kuvugumiza mawe Ikulu. Jamaa wakaanza zengwe la serikali tatu, na wakati kwa miaka 23 walivyokuwa na mzee Nyerere hawakuwahi kufungua mdomo kutaka serikali tatu. Hata Rais Jumbe alipopeleka wazo la serikali tatu bungeni na kupokonywa urais hakuna aliyemtetea Jumbe. Kadhalika Jaji Francis Nyalali alipopendekeza muungano wa serikali tatu, Nyerere akachomoa, hakuna aliyefungua mdomo. Sasa waliotoa wapi ujasiri kipindi cha Jakaya? Jakaya akajua hili ni zengwe, hawa jamaa wanataka muungano unifie, hawajui nini kinachoendelea. Jakaya akasema, sikilizeni, serikali yangu haiwezi ruhusu serikali tatu. Kwanza, serikali ya tatu ni hatari, inaweza kupinduliwa na jeshi. Ukawa wakazila kutoka bungeni ili kushtaki CCM kwa wananchi, wakapigwa pini. Badala yake wakaishia kushambuliwa kwamba wamekula posho zote kususia bunge. Ukawa na profesa wao Ibrahim Lipumba wakapoteana hadi leo hawajarudi. Miaka 10 ya Jakaya katika kiti cha enzi ikafika mwisho, akamkabidhi kijiti Dr. John Pombe Magufuli wa Chato kuipeperusha bendera. Kampeni za Magufuli zikawa burudani tupu. Magufuli alikutana na CCM kwa sababu msema ukweli ni mpenzi wa Mungu. Wafitini wakamfuata Jakaya ampige pini Magufuli kwa kudhalilisha serikali yake majukwani. Jakaya akawaambia, sioni tatizo lolote wala sishangae kusikia mgombea huyo aikosoa serikali yake, kwa kuwa Tanzania inahitaji mwelekeo mpya, kwa sababu Jakaya hakuwa mtu wa kulipuka kama mapepo kwenye maombezi. Magufuli alipoingia Ikulu, wafitini wakasema tena Jakaya hachomoi. Jakaya akacheka, ati sichomoi? Kwani nimechomeka nini? Baba Miraji bana. Anakwambia yaliyofanyika katika utawala wake ni mengi na mengi na mengine hayajafanyika. Huwezi kufanya yote, very logical. Hata hivyo, mistake kubwa ya Jakaya ni upendo wa mshumaa kumulikia wenzake huku yeye akiteketea. Walisema wachambuzi eti alipanda kwenye meli na mzigo aliyojua kabisa itasababisha wazame, lakini akashindwa kuitupa. Wengi walitamani awe mkali kama Nyerere. Mnajua nyie au mnaongea tu kwa sababu midomo ni mali yenu? Enzi za Nyerere ulikuwa kibarua kimeota kupitia taarifa ya habari Redio Tanzania Dar es Salaam, mliofanya mitihani kwa kuandikwa ubaoni na mwalimu, mnanielewa. Ukiachilia mbali upendo wake wa mshumaa, alibarikiwa uvumilivu mkubwa katika medali za siasa, ndio maana alipata tuzo nyingi kuliko marais wote Tanzania ukiachia Nyerere. Hata alipokuwa mtoto mdogo, eti yeye ni dhaifu, hakutia neno. Lakini pia siku ile mzee Magufuli alipofika kuhusu bandari ya Bagamoyo ni kusaini mikataba kama ile ya Jakaya, hakutia neno. Utamaduni wa viongozi wa Tanzania huwa naupenda sana. Wakishatoka madarakani wanakaa zao pembeni ili rais afanye yake bila kubuguziwa, kwa sababu wanajua ilivyo rahisi kusema na ngumu kutenda. Ni mzee Nyerere tu alimpa wakati mgumu mzee Mwinyi. Mwinyi naye kwa wingi wa hekima alikaa zake kimya, hakuwahi kumjibu Nyerere. Kumbuka na Mkapa naye alipigwa mkwara na Nyerere, alimwambia utabinafsisha hadi magereza wewe. Halafu unakumbuka filamu ya Mapanki ilivyotaka kuimaliza serikali yake ikashtuka. Iliandaliwa na Herbert Sauper, raia wa Ufaransa, inaitwa Darwin Nightmare, ilionyeshwa Tanzania kama takataka, yaani madege yaliyoleta silaha Afrika yaliondoka na minofu ya samaki wetu, sisi kubaki na mapanki. Richard Mgamba wa The Guardian Tanzania alipata msukosuko kweli, maana ndo alitoa tafsiri ya Kiingereza kwa ajili ya filamu hiyo. Salvatore Rweyemamu alitumia nguvu, akili na fedha za Ikulu kuibadilisha ukweli wa kuwasukuma kula mapanki. Waungwana wakashangaa na wale wengine wakapiga makofi. Huyu Salvatore enzi za gazeti la Rai ndo alikuwa mrusha mawe Ikulu enzi za Mkapa, lakini enzi za Kikwete akawa mpango wa mawe aliyorushwa Ikulu kwa sababu pesa haidanganyi. Salva alitetea hadi utabiri wa Sheikh Yahya aliposema mtu atakayejitokeza kumpiga Rais Kikwete katika uchaguzi wa 2010 atakufa baada ya uchaguzi, mtabiri akafe yeye kwa sababu Mungu hapangiwi. Rweyemamu pamoja na juhudi zake za mpangua makombora Ikulu hakuamini macho yake. Serikali ikaangushwa kwa kashfa ya Richmond. Waziri Mkuu Edward Lowassa, baraza la mawaziri likavunjika, Mizengo Pinda akawa waziri mkuu. Hii inaitwa kufa kufaana. Lowassa akabariki wapinzani kwa kusema kweli. Halafu Mungu alivyowaajabu hao hao walimchafua Lowassa ndani ya nje ya nchi ndo walikuja kumsafisha wenyewe. Ni baada ya Lowassa kukatwa CCM na wao kumpokea wakamsamehe na kumwondolea dhambi zake zote, kisha wakamvisha taji la kupeperusha bendera ya urais kwa jina la muunganiko wa vyama vyao ambao kaunda jina moja la Ukawa. Lowassa alivyokosa Ikulu aliamua kurudi zake nyumbani, mwenda kwao sio mtoro. Alirudi kwake CCM kwa sababu ng'ombe akivunjika mguu hurudi zizini. Majanga yalikuwa mengi, labda ndo maana Jakaya alichagua kuishi maisha yake. Kelele za mlango hazizuii kulala, macho ya mbwa hayazuii kula nyama. Maana akigeuka kula epa, akirudi huko muungano akiinama Richmond, akiinuka uchinjaji, akijinyoosha katiba, akinywa maji anaona mahakama ya kadhi kama mpenzi wako anavyokudanganya eti akinywa maji anakuona wewe ili akuibie hela. Waislamu walipopambana pambana kwenye mahakama ya kadhi, mchungaji Christopher Mtikila alijitokeza kuwapiga Waislamu akidai kwamba madai yao ni kinyume cha katiba. Mtikila alibarikiwa akili ya kusumbua wenzake. Kuna siku Mtikila alimshtaki askofu mkuu wa Anglikana Dr. Valentino Mokiwa kwa kumshika makalio. Mtikila anasema askofu alimuita kujadili tamko la kwamba kanisa linajihusisha na ufisadi ukiwemo wizi wa vifaa vya hospitali ya misheni ya Milo iliyoko Ludewa, Njombe. Mtikila alifika na wenzake watatu na muda mfupi askofu alisimama na kuwataka wajumbe wote wakaguliwe kama kuna mtu ana kinasa sauti. Askofu naye alisimama na kuungana na wenzie kuwapekua kina Mtikila. Katika upekuzi ule, Mtikila akasema askofu alianza kupenyeza mikono yake kwenye shingo kuelekea chini, kisha huko chini mikono ya askofu ilionekana waziwazi akipapasa makalio ya Mtikila. Mtikila aliomba mahakama imwamuru askofu alipe fidia ya shilingi milioni 1 kwa kumsababishia mafadhaiko, masikitiko, wasiwasi, aibu katika jamii, kupata shinikizo la damu la mara kwa mara na matatizo ya moyo kila anapokumbuka kitendo hicho. Nimalizie kwa kusema kwamba familia ya Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, mama mume wa Salma na baba wa Ridhiwani, Salma, Miraji, Al Khalifa, Mwanaasha, Alfa, Rashidi na Mohamed. Mohamed ni mtoto wa kuasiri. Ridhiwani na mama yake ni wabunge. Ridhiwani alizaliwa Aprili 16 mwaka 1979, baba akiwa vitani Uganda. Nasikia Jakaya na Kagame walikuwa kikosi kimoja wakizinguana kiaina huko misituni, ndo maana hadi leo azivi. Kwa hiyo siku ya Jakaya alishauri Kagame akae na mahasimu wake wa Rwanda na Kongo wayamalize. Kagame akamaindi ilikuwa ni bifu la kutoka vitani Uganda. Kutokana na Jakaya nimejifunza mambo mengi. Moja, maisha ni mzunguko, zunguka nayo bila kunyanyasa aliyo chini yako.
Maana hujui kesho itakuwa nani. Pius Msekwa alikuwa bosi wa Kikwete na baadaye Kikwete akawa bosi wa Msekwa. Mbili, wanapokurushia mawe yakusanye ujenge ghorofa, kwa sababu kisichokuua kinakuimarisha. Kikwete alivunja rekodi katika kupondwa, akaishia kusema mtanikumbuka. Tatu, mtumikie kafiri utimize unachokitafuta. Jakaya alinunuliwa viatu kwa mara ya kwanza alipotoka jandoni kwenda navyo shule. Mwalimu akampiga marufuku kurudi shule tena na viatu, eti kwa sababu wanafunzi wengine hawana na yeye akatii. Nne, dhana ya uongozi haikufanyi uwe ni mtu zaidi ya watu wengine. Haikufai uwe na haki kuliko wengine, kwa sababu maisha ni kutegemeana. Hili ni funzo kwa wale wanaotumia vyeo vyao kwa kuweka ndani ya wenzao. Kuna viongozi waliwahi amuru kijijini kijiji kizima kiweke ndani. Tano, mawazo hayapingwi, mawazo yanashindwa na mawazo yaliyo bora zaidi. Hoja zilizotolewa zinahitaji majibu ya kueleweka, sio kutumia vitisho kuzima hoja ambazo wananchi wanazohitaji majibu. Huyo ndo Jakaya Mrisho Kikwete, rais wa pekee wa Tanzania mwenye majina pure ya Kiafrika. Hana majina ya kizungu sababu ni majina yake yote ya kinyumbani. Ulikuwa nami msimulizi wa historia hii ya Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Ni mimi Vanliko Kanyamala au Mfwimi, Mfwimi the Exponent, ndani ya Esta TV.
Haikufanyi wewe kwamba una haki zaidi kuliko mtu mwingine ambaye sio kiongozi. Anao wajibu wake wa uongozi kwako, na wewe unao wajibu wako kwa kiongozi wako, lakini ndivyo alivyo tu, ndivyo alivyo tu. Na hili jambo kubwa ni jambo kubwa kwa viongozi kutambua kwamba kujishusha hakukufanyi usiwe kiongozi. Kujimwambafai mwambafai hivi wala hakukufanyi wewe kiongozi zaidi, ha? Kwa sababu unayo majukumu yako na una wakati wa kutekeleza majukumu yako, lakini unapokuwa na wanadamu wenzako